Ni ile ile. Timu yetu haijabadilika, timu yetu ni ile ile. Kocha ni yule yule. Kwa hiyo kutakuwa hakuna jipya ambalo sisi ambalo tunaenda ku, yani sisi wachezaji ni wale wale, timu ile ile. Kwa hiyo tarehe 12 sisi tutaendeleza pale tulipoishia. Tuliishia wapi? Tulipoishia kule Meja Isamuhyo, tutaenda kuendeleza tarehe 12. Kumbuka tarehe 12 sio mbali, kama bado wiki mbili tu.
Mbili.
Zimebaki.
Sasa leo nini, I mean saa 7 mnaenda kutambulisha mchezaji mwingine. Lakini watu wengi ni kama wameshamtabiri yule mchezaji ni mchezaji kutoka South. Unamzungumziaje huyo mchezaji? Na mmeweka dongo pale kwamba kuna timu ya Kariakoo ilimshindwa kumchukua yule mchezaji.
Bwana, wachezaji wakija nao tutabidi tuwape muda tu. So tunaweza tukawasifia afu wasitupe kinachotakiwa. Tuwaone waje waadapt mazingira ya kwetu, tuwaone na tukaona kama watafanya vizuri tutafurahi. Kwa sababu anaweza akaja hapa sikupe kile ambacho tulitegemea. Au tukampa matarajio makubwa akatupa kitu tofauti. Kwa hiyo tusubirie jinsi itakavyokuwa.
Na jana mlimtambulisha mchezaji wenu ambaye mlifanya kwa siri sana, na kuna taarifa ilikuwa inasema kwamba anakuja kufanya majaribio. Kumbe mmeshamsajili mchungaji. Na mwenyewe ulikiri kwamba anakuja kufanya majaribio mchungaji. Nakumbuka interview yako. Hatimaye jana mmemtambulisha yule Doumbia yule.
Doumbia.
Mali ipo au ndo paka blichi?
Magoli 17 kwenye ligi yao na assist 4. Sasa ligi za kule na huku tofauti. Kwa hiyo ligi hapa inabidi aonyeshe kitu kweli. Umeona? Amekuja Simba lakini
Michezo tuko salama na imani kila mtu yuko salama na mambo yanaendelea, harakati za mtu mweusi zinaendelea. Na siku ya leo tuko kabuli moja na tuko na faza wetu mchungaji wa Simba, shabiki na mwanachama wa Simba. Faza, habari za asubuhi?
Mungu ni mwema sana.
Shikamoo.
Sisi tuko pamoja.
Mbona kama salamu yako ni ya huzuni sana?
Iko vizuri sana.
Au unaogopa vyuma vya wanangu?
Jana tumeona mabaunsa jana. Mabaunsa mawili. Jana tushazoea kuona mabaunsa. Tuliwaona mwaka jana walikuja wakina Doumbia hapa wakafeli. Umeona bwana. Kwa hiyo si jambo jipya. Wale waje wa kriki, lakini kama wanavyoendelea kuwapamba afu mwisho wa siku wakaja wakadrop, itakuwa aibu kubwa sana. Sababu Yanga wanatumia nguvu kubwa sana kuwapamba wale. Sana. Sana. Kama wanatumia nguvu kubwa kuwapamba wachezaji kama wale, wa kriki hakuna mtu atakayesema kitu. Ila kama watabaki kama kuna yule mchezaji wa Rwanda alitoka Rwanda, alitoka Ufaransa. Usu mnamkumbuka, alikuwa mwaka juzi miaka ile. Alitoka Ufaransa. Anaitwa Girimana, si Girimana. Mbona alikuja hapa akashindwa. Kwa hiyo kupata wachezaji wakubwa wanatoka
Mchezaji ni Castro yule.
akaja hapa ka kriki ni swala lingine. Kwa hiyo kumleta mchezaji ni swala lingine na kuja kuperform ni swala. Kwa hiyo watu wasubirie. Akija kuonekana, kwa sababu mpira wa mchezo unachezwa hadharani. Kama atacheza vizuri hakuna mtu atakayemkataa, lakini kwa mabouncer wa jana wale kumjali, kuja kumwombea tu Mungu wafanye vizuri.
Kwa mafaza wale ni mabouncer sana, lakini namba zao zinawabeba.
Mpira ushachoka. Namba zinawachora, lakini sasa washachoka mpira. Na viwanja vyetu hivi wala hawawezi. Hasa yule toka Ufaransa yule sijui. Viwanja vyetu ni vigumu mno, viwanja vya Mbeya, vya wapi huko viwanja ni vigumu sana. Mpaka waje wazoee mazingira, kocha mwenyewe ni mgeni, mpaka aje wazoee nao, itachukua muda sana. Nakumbuka tarehe 12 lazima tukutane nao.
Kwanza umejipanga kwa tarehe 12, maana naona kama Simba na Yanga kama mnaviziana kwenye kutambulisha wachezaji.
Timu yetu ni ile ile. Timu yetu haijabadilika, timu yetu ni ile ile. Kocha ni yule yule. Kwa hiyo kutakuwa hakuna jipya ambalo sisi ambalo tunaenda ku, yani sisi wachezaji ni wale wale, timu ile ile. Kwa hiyo tarehe 12 sisi tutaendeleza pale tulipoishia. Tuliishia wapi? Tulipoishia kule Meja Isamuhyo, tutaenda kuendeleza tarehe 12. Kumbuka tarehe 12 sio mbali, kama bado wiki mbili tu.
Mbili.
Zimebaki.
Sasa leo nini, I mean saa 7 mnaenda kutambulisha mchezaji mwingine. Lakini watu wengi ni kama wameshamtabiri yule mchezaji ni mchezaji kutoka South. Unamzungumziaje huyo mchezaji? Na mmeweka dongo pale kwamba kuna timu ya Kariakoo ilimshindwa kumchukua yule mchezaji.
Bwana, wachezaji wakija nao tutabidi tuwape muda tu. So tunaweza tukawasifia afu wasitupe kinachotakiwa. Tuwaone waje waadapt mazingira ya kwetu, tuwaone na tukaona kama watafanya vizuri tutafurahi. Kwa sababu anaweza akaja hapa sikupe kile ambacho tulitegemea. Au tukampa matarajio makubwa akatupa kitu tofauti. Kwa hiyo tusubirie jinsi itakavyokuwa.
Na jana mlimtambulisha mchezaji wenu ambaye mlifanya kwa siri sana, na kuna taarifa ilikuwa inasema kwamba anakuja kufanya majaribio. Kumbe mmeshamsajili mchungaji. Na mwenyewe ulikiri kwamba anakuja kufanya majaribio mchungaji. Nakumbuka interview yako. Hatimaye jana mmemtambulisha yule Doumbia yule.
Doumbia.
Mali ipo au ndo paka blichi?
Magoli 17 kwenye ligi yao na assist 4. Sasa ligi za kule na huku tofauti. Kwa hiyo ligi hapa inabidi aonyeshe kitu kweli.
Umeona? Amekuja Simba lakini aonyeshe kitu kikubwa. Asiondoke na rekodi yake, aje na kitu kipya ndani ya Simba. Tukimuona hivyo tutamkubali. Yaani shida ya mpira bwana, unachezwa hadharani. Ukifanya vizuri kila mtu atauona na kila mtu ata appreciate. Yeah.
Yanga, umeona jezi kwanza za wana Yanga, faza za mazoezi kwanza. Ni kama zimetikisa nchi leo. Kila mtu anasema hizi jezi mbona kama ni hatari sana. Na tunasikia designer anatoka Ufaransa huko.
Yule designer yule alikosea.
Alikosea?
Ile jezi jinsi ilivyo inakuwa kama mtu ananyonyesha. Umeona bwana? Ile jezi kama mtu ananyonyesha. Umeona bwana? Si jezi ambayo ina mvuto. Haina mvuto. Ya Simba yenyewe kila mtu, ya ile ya Simba kila mtu kaikubali. Ile ya mazoezi kila mtu kaikubali.
Kwanza anasema ina nani mistari kama ya radi.
Nasema hivi, ile mtu kaikubali. Ile ya Simba ile mtu kaikubali, lakini ya Yanga ile mwanangu, da. Tuache bwana jezi za watu, lakini kama wanaweza kunyonyeshea zile.
Kwamba design kafeli amechukua mbali.
Vile. Labda jezi watafanya vizuri, lakini kwa design hizi ile jezi nzuri mtu hawezi kuikataa. Lazima ukubali hii jezi ni nzuri, hii ni mbaya. Ya Simba ni kali ile ya mazoezi, kila mtu anatamani aseme kwamba yeye ndio yenyewe. Inabidi itumike kwenye jezi yenyewe, wanaomba sasa yenyewe haijaja sasa. Sasa kama ile iko vile yenyewe itakuwa vipi? Kwa hiyo shughuli wanayo.
Kwanza Kagame huko. Leo bila shaka mnacheza leo, siku ya leo.
Hivi ni usiku eh?
Ni usiku mnacheza na Mogadishu City. Faza, hili swali natamani kukuuliza tena. Hivi unahisi kweli hii Kagame inaweza ikawa ni sehemu nzuri ya nyinyi kufanya pre-season yenu?
Vibaya sana. Yaani ukisikia kifiziko itatusaidia sana. Yaani sisi tukitua hapa moja kwa moja tumetoka kwenye mashindano magumu. Kwa hiyo Yanga tunaenda kuwakabili tukitoka kwenye mashindano. Yaani kuna wachezaji haya mapumziko yanawapoozesha. Lakini ile Kagame itasababisha warudi katika mfumo wao ule ule. Kwa hiyo Kagame itatusaidia. Na mimi Kagame natamani twende mbali, ikiwezekana tuchukue na ubingwa.
Mchukua na ubingwa kabisa.
Na ile taparidi letu liwe la tofauti.
Faza, yani Kagame mnakuwa na parade?
Sasa lazima inatua airport. Sasa njia ya kuja na ile kombe unapitia wapi?
Parade tena.
Njia si ile ile.
Kwa hiyo nataka kutuambia wana Simba wajiandae na parade la Kagame.
La Kagame. Na njia yetu ni ile ile. Hata tujue sasa hivi wana Simba watakuja na lipi tena kwenye njia yao ile wanaopita. Sababu wana njia yao.
Njia gani hiyo?
Njia yao wanaifahamu ya kupitia.
Au ya upande wa pili kule?
Kwa hiyo Kagame tungetamani sana tuchukue ubingwa ili tuwe na paradi nyingine. Umeona bana? Na paradi nyingine itakuwa raha zaidi kwa sababu tuna furaha afu tunaenda kumfunga Yanga tarehe 12. Yaani imekuwa furaha zinaongozana zaidi.
Mbona Faza mnajiaminisha sana kwamba mnaenda kumfunga Yanga tarehe 12?
Sasa kama mtu atoka alikula chuma mbili dakika 10 itakuwa
Alirudisha lakini mbili.
ili kurudisha jambo lingine, lakini alikula kwanza chuma 10 mbili za haraka haraka. Sasa je, kwa Simba yake na Doumbia unashangaa mpaka half time Yanga kala 4.
Faza inaelekea mna ugwadu wale kumfunga Yanga safari hii.
Sana. Sisi yani ndio nguvu kubwa utapeleka kule. Yaani mechi ya Yanga safari ya Simba ya tarehe 12. Mtakuja kuniambia. Hii Yanga sasa kama atapona.
Sasa hivi pale Uhuru pale. Maana tunaona Simba na Yanga kama mna kaugonjwa kwa kukimbia kimbia kwenye dressing room. Na mmepelekwa wote pale Uhuru na ule uwanja ni kama sasa hivi na marekebisho. Neno moja kwa TFF, kwa timu ambayo itakeuka kwenda kwenye sehemu nyingine kwenda kujaribisha, kwenda kubadilisha nguo.
Alafu sijajua ile sheria wameibadilisha au vipi?
Ipi hiyo?
Kwa sababu ni kanuni, kwa sababu na kanuni waliweka kwamba mtu akivalia nje ya uwanja anyang'anywe point. Ndio kitu ambacho tunakiomba muda wote. Kwamba kama mtu atavalia nje ya uwanja anyang'anywe point. Sijui safari kama wamezingatia. Lakini kule nani ana kesi ujue. Engineer ana kesi, hajaitwa kwenye ile kamati. Na tungetamani ile kamati mpige nyundo hata miaka hii.
Apigwe nyundo miaka miwili Faza kwa kosa lile.
Kwani asipigwe nyundo? Wakimwacha mimi nitasema kweli, apigwe nyundo hata miaka miwili, apumzike. Kwa sababu ni msumbufu. Mchezaji msumbufu au kiongozi msumbufu kama yule unapigwa nyundo hizi. Mbona kuna kiongozi mmoja wa Simba naye amesimamishwa. Amefungiwa. Umeona bwana? Mkwabi yule. Sikafungwa. Kwani yeye akufungiwa, kwani asifungiwe? Anafungiwa tu. Kwa hiyo tusubirie maamuzi yatakayotolewa na ikiwezekana kabisa ijue ya muda mrefu. Umeona bwana? Hii na sisi tupumue.
Sasa ni kama mnamuogopa yule jamaa, yule mtoto.
Yule si kijana, wale vijana wa design hiyo wana mambo mengi. Kwa hiyo inabidi umstopishe nguvu kidogo. Kwa design hiyo. Ingekuwa jambo zuri zaidi. Yeah.
Sasa Faza, hivi jana wakati yule rais wa Yanga anaendelea na kuongea na wanayanga wenzie, mwishoni kabisa kuna tukio lilitokea na naona kama watu wengi wamelitolea sana macho. Ni baada ya kuonekana mtu kaja amevaa jezi ya Simba pale mbele. Maneno yamekuwa mengi, ni kama wana Simba ni rahisi sana kuwalagai na wana Yanga. Kingine ni kama wana Yanga wametangaza brand yenu Betway. Maoni yako yakoje? Lile tukio kwanza unalichukuliaje na kama uliona unalizungumzia?
Kwanza kibiashara Wametangaza biashara vizuri sana. Yanga inabidi nao wapate mgao.
Awapate?
Mgao kwa sababu muda ule watu wako live. Kama watu wako live afu wanaangalia tukio kama lile. Wow, afu betu inaonekana na kuitangaza jezi ya Simba ni jambo zuri. Ila aliyetangaza jezi si hatumjui.
Amumchi shabiki mwenzenu wa Simba.
Mimi siye kumuona yule.
Afaza.
Mimi hata jina lake simjui. Mimi siye kumuona yule. Unajua mimi kasemeje, inawezekana wa Yanga wamemvalisha jezi yule.
Maana mchungaji yule ni Simba.
Sisi hatujui kumuona yule. Mimi siyaona. Hata ukiuliza wana Simba wamjui. Sijui. Nyinyi waandishi mnahoji watu lakini sisi hatumfahamu. Sisi tunajuana. Sio bana. Sisi tunajuana na sisi tuna magrupu yetu. Umeona bana? Unamjua mwenzangu lakini sasa yule hatumjui hata kwenye grupu hayupo. Ndio maana haikuchukua hata headline kwa sababu hajulikani. Pale angeenda mtu anajulikana ndio ingekuwa issue. Sasa kule hakuna mtu anayefahamu. Nyinyi ndio waandishi wa habari mnamfahamu, sisi hatumjui. Na mimi sijawahi kumuona hata.
Kwa upande wa pili ni kama ameongeza brand kwa wana Simba.
Kaongeza brand wana Simba lakini aliyetangaza hajulikani. Ingekuwa anajulikana yule jamaa angepata sana nani? Credit. Kwamba kaenda kwenye tukio la Yanga. Sasa hata ukimhadisia, wewe unamjua jina lake?
Anajulikana, anaitwa Kamela.
Mimi ndo nasikia jina leo kwako. Mimi sijawahi kumsikia, sijawahi kumuona. Ndio leo. Sababu wana Simba tunawajua, wana Yanga tunawajua, mainfluencer wa Yanga tunawajua, mainfluencer wa Simba tunawajua. Sasa yeye ametoka wapi? Sababu hajulikani.
Bwana jana mchungaji, watu walikuwa na macho na masikio, hasa mashabiki wa Simba walikuwa wanaangalia ile jana kwenye ile kule mkutano, je, atatambulisha yule jini Girimugisha? Na nasikia jana mmefurahi sana wana Simba, mmeshangilia, lakini wakati huo wamesema bado wachezaji wawili. Hiyo furaha mnaona kama inaweza ikadumu kweli?
Yule hawezi kumtangaza na hawezi kumsajili. Watu kule anaenda kusajiliwa kule kwa bilioni 13. Libya Tripoli aje huku porini. Wala hawezi kuja Yanga bana. Yanga alipokuwa na kielele angekuwepo jana ungemtangaza yule.
Labda ni surprise.
Wapi? Bado wamemaliza bana.
Kama surprise mnavyosikia nyinyi Simba, yule mtoto mdogo kutoka Azam pale naye mtaka mfanyie surprise.
Yupi huyo?
Si Faisal Salum Feitoto.
Hayo mpaka tuone bwana. Sasa hivi maneno yamekuwa mengi, tuone kama itakuwa hivyo, lakini ni ngumu sana sasa hivi kumsemea mtu kabla hajatangazwa. Sababu unaweza kumsemea afu mwisho siku anakuwa sio yeye. Kwa hiyo tuone dakika ya mwisho kwamba atatangaza au itakuwa vipi. Lakini ni kwamba sajili hizi zinatakiwa zilete matunda kwa sababu watu wametumia hela zao. Umeona bana? Watu wametumia hela zao na wanatamani waone kile ambacho wametolea hela yao. Kwa hiyo tusubirie tuone jinsi itakuwa vipi.
Tunasubiria mutangaze, tuwaone kule Ngorongoro ambako mmeenda na mutangaze uzinduzi wa jezi zenu. Nini shauku yako kwa jezi yako mpya ambayo inasemekana wana Simba ni jezi kali sana kulinganisha na jezi ya mazoezi? Wewe mchungaji, najua utakuwa kule Ngorongoro na naamini jezi utavaa na utanunua zote pea tatu, kile tatu utakuwa nazo. Mchungaji, kwa taarifa, tudokeze hata kidogo, jezi ni kali au ndio hivyo tusubirie tumuombe Mungu?
Jezi ni kali mno. Mimi nitakuwa navaa kila siku, sivai nguo yoyote. Nabadilisha hii Mwezi.
Muda siku ngapi?
Hata siku ya Simba Day nabeba zote kwenye begi. Natoka na ingine, nikifika uwanjani navaa ingine, nikirudi navaa jezi nyingine. Umeona bana? Jeruti ana mbambamba, Jeruti kwenye jezi yuko vizuri. Na safari anataka kuvunja rekodi ya jezi. Na jezi safari zitauzika kuliko unavyofikiria. Watu wanaisubiri mpaka watu wa Yanga wanazipenda mchezoni. Mpaka watu wa Yanga.
Watu wa Yanga?
Watu wa Yanga wanapenda jezi za Simba.
Wanasema jezi zao ni kali.
Mikato. Mikato. Mikato ya Simba mizuri. Simba jezi yao itatisha. Mimi naambia ni ukweli. Na ndio maana watu wanaisubiria hivi. Hata wafanyabiashara. Waulize wafanyabiashara, mnasubiria jezi ya Yanga au ya Simba? Nakwambia tunasubiria ya Simba. Sijajua ni kwa nini. Ya Simba inaonekana kwamba wana soko sana kwenye jezi kuliko Yanga Afrika. Kwa hiyo safari hii ngoja tuone mpaka hiyo siku ya Ngorongoro. Siku ya Ngorongoro kuna Simba unajua wana tour za kuwatoa watu out. Mwaka jana watu walitolewa out wakapelekwa Mafinga. Mwaka juzi walitolewa out wakapelekwa Morogoro. Safari wameamua kwenda Ngorongoro. Nimepata habari mwaka kesho Mungu akitupa uhai msimu unaofuata watu watapelekwa Marekani. Kwa hiyo wanaenda step hadi step. Mafinga, Morogoro, Mafinga, Ngorongoro. Ngorongoro, Marekani. Kwa hivyo hivyo sikia jezi safari tunaizungumzia Marekani. Kwa hiyo Simba ni wabunifu. Wanajua kubuni vitu vya maana sana. Kwa hiyo safari hii wana Simba kokote pale walipo wajivunie ubunifu wa viongozi wa Simba. Na ila Ngorongoro watu watapata raha sana. Ni utalii wa ndani. Kuna mtu mwingine hajawahi kufika Ngorongoro. Kifika Ngorongoro pale sio Ngorongoro, tena sehemu inaitwa Kreta. Huko juu unaona uwanda wote jinsi ulivyo.
Kwa hiyo watu watatalii, watapata kitu kizuri sana. Alafu raha moja na jezi kule kule zitazinduliwa na watu watavalia kule kule. Kwa hiyo mtaona tu kwenye picha bwana, jezi hiyo, jezi hizo, jezi hizo, jezi hizo. Kwa hiyo itakuwa ni jambo zuri sana.
Mchungaji bwana, wana Yanga nasikia ni rasmi sasa, maana ilikuwa ni tetesi. Wanaenda kuzindua jezi zao siku ya mwananchi, siku ya mwananchi inaenda kuzinduliwa Katoro kwa matajiri. Huko bwana nasikia inaenda kumwagika hela kubwa sana na matajiri wa Katoro wanasubiri Yanga kwa hamu. Huoni kama mwapiga gepo kwenda kule Katoro?
Yanga nao wanapoteaga. Sasa Katoro wanaenda kufanya nini? Yanga kuna vitu vingine vya ajabu kweli. Kuna utalii gani? Sema wanamfuata mtu. Lakini inabidi watu wa enjoy, mashabiki wa enjoy. Wakitoka hapo waende sehemu njiani wana enjoy. Hii barabara nzima watu wana enjoy. Sasa Yanga yangu naenda kwa Katoro kwa ajili ya tajiri mtu mmoja afu yangu wala sio mbaya. Tena afadhali wangesema tunaenda Ziwa Victoria, tungeona meno kutawala. Sasa wanaenda kwa tajiri bwana, mambo gani haya?
Tunaenda kuokota.
Ah, shamba ule. Yanga wangeenda labda Victoria, waseme nao wanaenda Serengeti, mnashindana wao wanaenda Ngorongoro, wanaenda Serengeti. Hapa ilikuwa jambo zuri sana. Hata watu wa utalii wangeona kweli jambo fulani limefanyika. Kwa hiyo Simba wamefanya jambo zuri sana sana.
Basi nashukuru sana mchungaji na asubuhi njema.
Asante sana, Mungu awabariki sana.